Wafilipi 4:13, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunayaweza yote katika kwa kuwa amekuwa mwema kwangu na familia yangu, na ninalisifu hilo jina lake kuu. Tutaweza kuomba leo. Sermon yangu ni very very brief juu siku ya watoto, kama mjuavyo, watoto hatutakangi kukaa sana. Mindset yetu inakuanga a span of 35 minutes to 45 minutes. Ndio maana pale shuleni lesson inakuanga na 45 minutes only, si ndio? Aya, tuombe. Mtakatifu Mungu Mwenyezi, naja mbele zako nikijikabidhi mikononi mwako. Hebu Baba ukanipe maneno ambayo nitakayonenea watoto wako na yawe ya faida katika maisha yao, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Leo topic ya leo ni hope. Bwana asifiwe. Hope. Kila mtu aseme hope. Hope. Tumaini. Tumaini. Weregero. Good. Aya, tutasoma story ya Elijah and the widow of Zarephath. Na hii story tunaijua sisi wote. Ni story ambayo Elijah alipokuwa katika town ya Zarephath karibu na Sidon, ambapo walipatana na mwanamke huyu ambaye alikuwa mjane na akamuomba chakula. Na kwa huyu mwanamke alikuwa tu amebakisha unga wa ile siku peke yake, na alikuwa anamwambia hata Elijah, tumebakisha tu kidogo ambayo tutakula alafu tufanye nini? Tufe. Sababu yeye hakuwa na tumaini lolote, hakuwa na tumaini ya kwamba atapata chakula kingine. Lakini tunaona katika 1 Samuel chapter 17 verse 8, verse 12, tusomewe. Sorry, verse 11, sorry, verse 11.
First Samuel 17 fungu la 11. Basi Sauli
First King 17:11.
alipokuwa akienda kuleta, akamuita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako.
12.
Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tuule tukufe.
13.
Eliya akamwambia, usiogope. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. 14. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani kwake alikuwa anaona ni mwisho, amefika mwisho. Na ile chakula wakiila na mtoto wake watakufa kwa sababu hawana tumaini ya kwamba kuna chakula kingine.
Hapa ndipo Elijah anamwambia tengeneza, enda unitengenezee mimi. Hata kwanza amwambii jitengenezee wewe na mtoto wako, alafu yenye itabaki mtanipea. Hapana, anamwambia kwanza nitengenezee mimi, tena nafsi yako na ile ya mwanao. Na akamwambia ya kwamba katika nyumba yake hakutakosa unga wala mafuta hadi wakati mvua itakayonyesha nchi. Hapo chini tunaona ya kwamba verse 17 ndio inasema kwa Kizungu, sometime later the widow's son fell ill and died. So ina maana ya kwamba waliikula kwa muda mrefu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwetu sisi siku ya leo tunaweza kuwa tunaona tumefika mwisho, hatuna tumaini la kesho, lakini Bwana Yesu anatuambiaje siku ya leo? Katika kitabu cha Romans 15:13. Tusome.
Warumi 15 fungu la 13, neno la Bwana nasema, basi Mungu atumaini na awajaze ninyi furaha yote na amani katika kuamini, mpate kuzidi sana kuwa na tumaini katika nguvu za Roho Mtakatifu.
Bwana asifiwe. Yaani tuzindi. May the God of your hope so fill you with all joy and peace. Yaani atujaze huyu Mungu wetu ambaye ni wa tumaini, atujaze na furaha na amani. Bwana asifiwe. Unajua ya kwamba unaweza kuwa na pesa mingi sana na huna amani. Unaweza kuwa na mali mingi sana na huna amani. Lakini cha muhimu ni amani ama ni mali? Amani. Ndio maana ametuambia atujaze na amani na nini ingine? Na furaha. Bwana asifiwe. Tuangalie kwa kitabu kingine cha Isaiah 40:31.
Isaia 40 fungu la 31, neno la Bwana lasema, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa bawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Bwana asifiwe. Yaani tukikuwa na hope in God, atatupa nguvu mpya. Inaweza kuwa mahali ambapo uko saa hii hauna nguvu ya kuendelea. Inaweza kuwa changamoto za maisha zimekusonga hadi saa hii unasema heri nife. Lakini tuna jawabu siku ya leo. Jawabu ni kwamba tukimtumainia Mungu atatupa nguvu mpya, si ndio? Na tutakimbia, hatutachoka. Bwana asifiwe. That means hata ukikosa leo, there is hope tomorrow. Bwana asifiwe. Hata ukiwa uko na shida ya aina gani, there is hope. Hope in God. Bwana asifiwe. Na tukimalizia tutasoma Matthew 19:26.
Mathayo 19 fungu la 26. Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana.
Bwana asifiwe. Yaani kwetu tunaweza sisi wanadamu, it can be impossible for us, but to God nothing is possible. Impossible, sorry. Bwana asifiwe. Ukiangalia mambo ambayo Mungu ametutendea katika maisha yetu, najua kila mmoja ako na ushuhuda ya kwamba siku moja ama nyingine, kuna siku ambayo ulifika mwisho na ukamletea Mungu Ukamwambia Mungu wangu nimefika mwisho, na akatengeza njia. Ukweli uongo? Si ni ukweli? So acha tuwe watu wa kutumainia Mungu, tukijua ya kwamba all things are possible kwa Mungu. Bwana asifiwe. Na tukimalizia kabisa tutasoma hiyo Philippians 4 yenye inasema
Nayaweza.
yes.
Wafilipi 4:13, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunayaweza yote katika Mungu ambaye anatutia nguvu. Bwana asifiwe. Acha iwe ushuhuda kwako leo ya kwamba unayaweza yote. Let it be your motto today kwa maisha yako. Ukitoka unasema nayaweza yote kupitia Mungu ambaye ananitia nguvu. Ukiona umefika mwisho, ambia Mungu uliniambia naiweza yote through wewe ambaye unanitia nguvu. Amen.
Amen.
Na kwa hayo machache, acha tumuombe Mungu atutie nguvu, sababu kila mtu mumero uga kila mtu ena rwanda rwawe. It might not tunaweza kuwa sisi zote tuko na Rwanda yetu, si ndio? Our own deserts. Bwana asifiwe. So kwa hiyo Rwanda rwaku uendelee kumtegemea nani? Mungu. Bwana asifiwe. My problem inaweza kuwa sio shida yako. What do I mean? Sasa inaweza kuwa na changamoto fulani ambayo sio kama yako. Bwana asifiwe. Lakini sisi zote tuko na changamoto. So acha tumuombe Mungu atupe nguvu, kwa kuwa yeye mwenyewe ndiye ametuahidi ya kwamba atatupea nguvu mpya. Mungu nawabariki.
Amen.